E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza hapo awali ilianza tu ni kama vile masihala ya hapa na pale, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa kila ambacho kimetokea kwa Zarina Hassan Zari the Boss Lady, na kitu ambacho kikubwa sasa hivi kinachoongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada huyu ni baada ya kuonekana amerusha video kwenye Insta story yake kule kwenye Instagram na kuonekana akiimba wimbo wa Ommy Dimpoz pamoja na Nandy ambao unaitwa Kata, au sio? Ya, hii ngoma design kama inaendelea kufanya vizuri sana kwenye platform ya YouTube na sasa hivi iko on trending. Sasa watu wengi sana wanaonekana kuisikiliza. Sasa imeweza kumfikia hadi mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, na sote tunajua kwamba mwanadada huyu asili yake si hapa Tanzania, au sio? Ya, lakini ukaribu wake pamoja na Watanzania umesababishwa na yeye kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. At the same time bado ana watoto wetu kule, manake watoto wa Diamond Platnumz wakina Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, au sio? Kwa hiyo uwepo wa wale watoto kwa Zarina Hassan manake ndo unaomsababisha kila siku aendelee kuwa karibu sana na Watanzania. Sasa ameweza kuposti video ambayo inamuonesha anasikiliza na kuenjoy kabisa wimbo wa Ommy Dimpoz pamoja na Nandy ambao unaitwa Kata. Sasa watu wengi wakarejea hapo nyuma kabla nikukumbushe kwamba mtu ambaye Zarina Hassan hapo awali alionekana yuko naye karibu sana, mmojawapo alikuwa ni Ommy Dimpoz, na alikuwa karibu na Ommy Dimpoz toka kipindi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hatushangai kumuona hadi sasa hivi bado kuna ukaribu kati yake pamoja na Ommy Dimpoz. At the same time nikukumbushe kwamba Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz design kama hawapo sasa hivi karibu na kuna kutoelewana baina yao, au sio? Ya, kuna kipindi ambapo Ommy Dimpoz alionekana kumtukana sana vikali Diamond Platnumz, vile vile Diamond Platnumz kuonekana kujibu mashambulizi. Kwa hiyo design kama wameshakosana. Lakini Zarina Hassan kwa sasa hivi bado anaonekana yuko close sana na Ommy Dimpoz, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangaa na kuuliza kwa nini, why. Ni kurudisha nyuma kidogo kwamba kipindi Zarina Hassan amekuja Kenya kufanya na ikatokea tokea kipindi kile ndo amepiga piga zile picha mbalimbali akiwa swimming pool, watu wakasema da, hizi picha mbona kama zinamtishia au zinamlingishia Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kipindi hicho hicho ndicho ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady alionekana yupo na Ommy Dimpoz hotelini wakipata chakula kwa pamoja. Watu wakajiuliza da, kwa nini tena kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba Ommy Dimpoz yupo close sana na Zari? Watu hawakupata majibu, sawa eh? Lakini wengine hawakustuka zaidi kwa sababu ukaribu wa Zarina Hassan pamoja na Ommy Dimpoz ulianzia zamani sana, yani kitambo, kabla hata Zarina Hassan hajaachana na Diamond Platnumz. Sasa tukiachana na hilo ambalo kwa sasa hivi watu wengi wanachukulia ni kama vile pigo kwa Diamond Platnumz kwamba Zarina Hassan anafanya vile makusudi kabisa ili Diamond aumie, lakini Zarina Hassan huwaga na jadi ya kusikiliza nyimbo mbalimbali za Watanzania na nyimbo mbalimbali pia aga anazisikiliza kutoka katika record label ya WCB. Tumemwona akisikiliza Ate ya Mbosso na aliweza kuposti hiyo video kwenye Insta story yake ambapo alikuwa kila burudani akiendesha gari lake fresh kabisa barabarani huku akipata hiyo ngoma ya Ate. Na at the same time pia tunamuonaga anasikiliza nyimbo mbalimbali za Lavalava. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kusapoti nchi yetu ya Tanzania, lakini pia waga ni mara chache sana tunamuona akisikiliza nyimbo za Diamond. Hata kama anasikiliza nyimbo za Diamond basi haimbi yeye, ila tunaona wale watoto wake labda ndo akicheza na nini na vitu kama vile, lakini yeye binafsi hajawahi kuposti clip yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram au kwenye Insta story ambayo inamuonesha anasikiliza wimbo wote wa Diamond Platnumz toka alipoachana. Sasa watu wakajiuliza kwamba ina maana Zarina Hassan ndo kusema kwamba nyimbo za Diamond Platnumz hazijui au nyimbo za Diamond Platnumz hazimpati kula aliko, lakini kipenda roho hula nyama mbichi, au sio? Ya, hata kama nyimbo za Diamond Platnumz sisi tunaonekana kuzikubali sana, maybe Zarina Hassan hazikubali. At the same time ni kwamba atakaposikiliza nyimbo za Diamond Platnumz watu wataibua maneno na kusema kwamba design kama kamisi, kwamba amekumbuka that's why anasikiliza nyimbo zake. Watu wengine wataenda mbali zaidi na kusema maybe anataka kurudiana na Diamond, kwa hiyo anamtishia Tanasha na vitu kama vile, kwa sababu anaposikiliza hizo nyimbo design kama anakuwa analembeka lembeka hivi, au sio? Ya, ana enjoy, anacheza cheza kidogo nini fresh, yani madaha madaha yale ya kike, si unajua tena ya ndo mwanadada Zarina Hassan yukogo hivyo. Kwa hiyo huu mjadala Design kama umeweza kuibua mambo mengi sana na watu kucomment vitu mbalimbali. Wengine wapo wanauliza hivi, kwani mtu kusikiliza wimbo wa mtu na penyewe ni lazima? Kwa sababu huu wimbo wa Kata kutoka kwa Ommy Dimpoz kusikilizwa na mwanadada Zarina Hassan, design kama watu wengi sana wamepeleka hilo jambo moja kwa moja kwa Diamond kwamba linamuaffect Diamond, kitu ambacho watu wengine wameweza kukatana kusema kwamba hapana bwana, sio kweli, kwa sababu hata Diamond Platnumz waga anasikiliza nyimbo mbalimbali, au sio? Kwa hiyo vipi na zenyewe wangekuwa nasema kwamba zinaenda direct kwa Zarina Hassan. Kwa design kama kunakuwa kwamba kila mmoja akifanya kitu fulani kinaonekana kinamuaffect mwenzake, kitu ambacho watu wengi hawajakubaliana nacho. Lakini pia nikwambie kwamba mwanadada Zarina Hassan kwa sasa hivi yupo katika mahusiano yake yeye pamoja na King Bae. Sasa akionekana kwamba design kama anasikiliza nyimbo za ex wake mara kadhaa, hata King Bae hatajisikia vizuri, au sio? Kwa sababu yule King Bae na yeye ana nafasi yake kwenye moyo wa Zarina Hassan na anajua labda Zarina Hassan jinsi gani ambavyo anampenda. Kwa hiyo kusikiliza nyimbo za ex wake sometimes inakuwa kama vile inapunguza upendo na kuonekana kwamba mwanadada Zarina Hassan bado anampenda au bado amemiss au anaonekana kumkumbuka Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni bora tu asikilize nyimbo za wasanii wengine. Lakini ukaribu wa Ommy Dimpoz pamoja na Zarina Hassan watu wengi ndio wamewatia mashaka na kusema kwamba hapa lazima Diamond Platnumz atakuwa anahusika, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz hawapatani kabisa. Lakini Ommy Dimpoz kwa sasa hivi ndo anaonekana yuko very close, yuko very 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 close na mwanadada Zarina Hassan, kitu ambacho watu wengi sana kimeweza kuwashtua. Mwaka huu 2020 Zarina Hassan alisema kwamba mambo yake mengi hata yaanika kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda inaonekana kabisa kauli bado haijaanza kufanyiwa kazi. Sasa sijui maybe ni mbeleni mwezi wa pili huko au itakuwaje, bado tunaendelea kusubiri tuone kwamba mwanadada Zarina Hassan ameshaachia kabisa kutumia mitandao ya kijamii au bado itaendelea. Inawezekana watu walimshauri, unajua tena watu wake wa karibu maybe walimwambia kwamba ila wewe Zarina Hassan ukiacha kutumia mitandao ya kijamii utapotea kwenye game, au sio? Ya, utapotea kabisa. Unajua mtu kuendelea kuwa star lazima watu wakuongelee. Yaani lazima watu wakuzungumzie kila mara, ndio mtu unaendelea kuwa superstar. Lakini kama watu watakusahau basi na wewe ndio umesahaulika kabisa, yani ndio umetoka kabisa midomoni mwa watu, au sio? Ya, ndio kitu kinakuaga kama hivyo. Kwa hiyo maybe amestukia na kuona hapana bwana. Hivi juzi juzi ametoka kuposti picha mbalimbali za nyuma, au sio? Kipindi yuko 2006, 2008, 2010 huko, na akaelezea maisha yake yote kabisa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba bado mitandao ya kijamii inamhusu sana na bado ataanika sana maisha yake kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na vile ambavyo aliweza kuahidi Watanzania. Unajua muda mwingine unaweza ukaahidi kitu kumbe umeahidi kwa hasira tu, au sio? Lakini kiukweli ya unakuwa unatamani sana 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 kuonesha maisha yako kwenye mitandao ya kijamii ili watu waendelee kukuzungumzia zaidi. Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.